Nafikiri kunahitajika mabadiliko makubwa sana kwenye idara ya mipango miji, na tuone wakija viongozi wetu wa wizara tutaomba watushike mkono kuanzia kwenye ngazi ya mkoa, kamishina na timu yako, ili tuelewane vizuri, alafu tukikaa hapa mbele wote tunaheshimiana. Fanya mabadiliko makubwa kwenye timu yako ya kupanga mji. Nataka tuone Arusha inapangwa na inapangika. Ina sisi tusije tukaja tukafananishwa na huyu bwana mkubwa anayesema tatizo alikuwa ni bosi. Moja, tafuta watu wenye exposure. Mtu aliyezaliwa na kukulia pale pale na kasomea maeneo yale yale, hutegemee kuja kukuletea muujiza wa mji. Tunataka tuone Arusha ikiwa imepambwa na imependezeka kwa kiwango ambacho watu wanakuja Arusha wanakuja kutalii mpaka utalii wa majengo. Niambieni sasa hivi ndugu zangu wana Arusha, tuna iconic gani ya jengo katika mkoa wetu wa Arusha ambalo linasimama kama simbo, mtu akija anasema kwamba niko Arusha? Kwa sababu ziko nchi ambazo watu wanaenda kushangaa majengo na hata akipiga picha unaona tu. Ndio maana ukienda hata New York City pale, taksi zake duniani kote, mtu akipiga picha pale unajua tu yuko sehemu fulani. Ukienda Ufaransa pale utakuta wameweka idadi ya gorofa ambayo mimi nitegemea hata kwenye master plan ya hapa ingelikuwa mpaka ina uniform, aina ya rangi, aina ya bati, aina ya mtaa na level, gorofa ngapi zinapaswa kujengwa katika hayo maeneo. Mnavyojenga hivi ni kama vile watu wako gulioni tu, sio sokoni. Unajua soko na gulio vinatofautiana level. Ukitoka gulio ndio unaenda soko, kutoka soko unaenda supermarket. Huyu anakuja hapa atapiga gorofa 20, anayefuata pale nyuma yake anapiga gorofa 3, aliyoko mbele yake anapiga gorofa. Sasa sisi tuna mlima Umeru na tunajua kabisa kwamba tunavyozidi kutanua mji wetu kushuka huku chini, kama master plan ingekuwa nzuri, magorofa mengi yalitakiwa yaende kule Murieti. Huko kwenda Safari City, sio mnapita Bondeni City kule. Maana mtu akiwa kule anakuwa na access ya kuona mpaka wapi? Kwa kadri unavyotoka kule chini ndio gorofa zako zinavyoshuka mpaka unavyokaribia mlima. Tungekuwa na view moja nzuri sana. Lakini tunajijengea tu. Nitafika mahala kwa namna tunavyojenga hata mlima Meru utakuwa huna faida. Ambapo ukienda kwenye hoteli zingine unachajiwa gharama kubwa zaidi kwa sababu ya kuangalia view ya mlima. Na sehemu zingine wenzetu wanakuchaji gharama kubwa zaidi kwa sababu ya kuangalia view ya bahari. Sasa sisi hata kile ambacho Mungu ametupa kakiumba mwenyewe ili kituongezee pesa na chenyewe tunakifunika.